Sinagogi.
Hiyo sinagogi ni nini unavyofahamu?
Sijui.
Haujui ni nini eh? Haya, unaonaje Biblia itufundishe?
Itufundishe?
Ukijua ni nini utakuwa unaingia?
Hapana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba utampinga Yesu?
Wacha tujue. Tujue kwanza.
Kwanza mjue. Haya, sawa. Haya, sinagogi.
Maelezo ya maneno sinagogi.
Acha ajisomee. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu katika majengo aliyochagua alichagua kuingia katika jengo inaitwa nini?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Asante. Ukiona mtu amevaa kanzu akaingia katika msikiti, utasema mtu na dini gani?
Ni wa msikiti.
Asante. Ambaye inaitwaje dini hiyo?
Islamic.
Ehe. Kwa hiyo kama Yesu aliingia kwa msikiti, dini yake itakuwa ni gani?
Islamic.
Umeona eh? Kwa hiyo Yesu alikuwa Muislamu. Ndio maana unaona alikuwa anavaa hivi kama mimi. Alikuwa anawachilia ndevu kama zangu. Kidogo hata umemfuata kwa kuweka ndevu. Ushaona eh?
Ndio.
Alikuwa akiabudu anaweka kichwa chini kama Waislamu. Ushaona? Alikuwa anatawadha kabla ya kusali kama Waislamu. Unaona? Yaani kila kitu yake, hata alikuwa akiipata wanafunzi wake anawasalimia assalamu alaikum, bi maana amani iwe kwenyu, kama tu Waislamu. Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mambo kama hii na tabia kama hii, wewe ukiconclude sasa Yesu alikuwa dini gani?
Islamic.
Ehe. Sasa na wewe kama unataka kumfuata, inatakana uwe dini gani sasa?
Natakana niwe Islamic.
Unasemaje sasa rafiki yangu, mfuate Yesu, kuwa Muislamu kama Yesu?
Mimi namwamini Yesu, lakini sitaenda kanisa ama msikiti ama anywhere.
Asante.
Mimi naamini tu nikikaa kwa nyumba yangu, bora nifanye mambo mazuri na niachane na maovu yenye Biblia imekataa.
Asante. Kufanya mambo mazuri kama gani hasa?
Kama kutendea watu vitu vizuri, kwa sababu Biblia pia inasema utampenda aje Mungu mwenye aliye juu mbinguni mwenye hujamuona bila kumpenda rafiki wako mwenye mko naye hapo.
Asante. Na hiyo uamuzi wewe kuamua kabisa kwamba ukae utende mambo mazuri, ulitoa wapi ama ilitokana na nini?
Mimi nilitoa tu kwa roho yangu.
Asante. Na maandiko yanasemaje? Yanataka mtu atoe mambo kwa roho yake ama afuate maandiko ya Mungu?
Natakana ni afuate maandiko ya Mungu.
Asante. Hebu nikuonesha andiko moja la Mungu alafu niambie kama unalifuata. Yohana wa kwanza 2:7. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa sababu ni vizuri kwamba kidogo ndio unajikaa kando na nini, pengine hauna imani na kanisa ukaamua kukaa kwa nyumba vizuri, lakini pia pamoja na hayo angalia maandiko vile yanavyosema. Ukiona maandiko yanafundisha mafundisho mazuri, ufuate maandiko hayo, na ukiona roho yako itakupelekeza pazuri, basi mwenyewe uamuzi ni wako. Haya, hebu nisomee.
2:7 waraka wa kwanza wa Yohana. Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu.
Hebu anzia 2:6.
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake,
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake. Wewe Yesu yuko ndani yako?
Yeye yako ndani yangu.
Haya, kwa hiyo yeye asemaye kwamba anakaa ndani yake, twende.
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Kwa hiyo wewe pia unapaswa, kama Yesu yuko ndani yako, inafaa ukue kabisa kama vile Yesu alivyofanyaje?
Alivyoenenda
Asante. Katika matendo ya Yesu tunapata tabia yake, alikuwa anaingia wapi?
msikiti.
Kwa hiyo wewe kama anakaa ndani yako na inakupasa kufuata matendo yako, pia inakupasa uende wapi?
Inapasa niende msikiti, lakini niulize, kwani Mungu hakuwa anaenda kanisa lingine? Alikuwa tu msikiti, alikuwa anaenda msikiti tu.
Mungu ni nani hapa?
Ni Yesu.
Kwani Yesu ni Mungu?
Si Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ndio tunamzungumzia pia.
Yenye mlisema anaingia sinagogi.
Hebu tuweke wazi, Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ndio.
Huyu mwana wa Mungu ambaye unasema ni Yesu alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mary na Joseph.
Asante. Mfano tunaona pale kuna nyani wengi, sio eh? Hii nyani ikizaa itazaa nini?
Tazaa mtu. Tazaa nyani.
Itazaa nyani. Na ng'ombe ikizaa itazaa nini?
Tazaa ng'ombe.
Na kondoo ikizaa itazaa nini?
Ng'ombe. Umesema aje?
Kondoo ikizaa itazaa nini?
Inazaa kondoo.
Aha. Mwanadamu akizaa atazaa nini?
Mwanadamu.
Mariamu akizaa, mwanadamu si mwanadamu? Mariamu ni mwanadamu ama hapana?
Ni mwanadamu.
Akizaa mtoto wake, huyo mtoto atakayezaa atakuwa nani?
Mwanadamu.
Mtoto wa Mariamu anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hiyo kama Yesu ni mtoto wa Mariamu na Mariamu atazaa mwanadamu, inamaanisha Yesu ni nani?
Yesu ni mwanadamu.
Umeona eh? Kwa sababu kama angekuwa ni mwana wa Mungu, inamaanisha kwamba atakayemzaa ni Mungu, ndio akuwe mtoto wa Mungu, ama sivyo?
Na Biblia inasema si Joseph ndiye aliyeshiriki na kitendo na Mary, lakini ni Roho Mtakatifu.
Aha.
Sasa tunataka kujua Roho Mtakatifu si ilitoka kwa Mungu.
Roho Mtakatifu ilitoka kwa nani?
Mungu.
Aha. Na Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho wa nini?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo inamaanisha huyu Yesu ni mtoto wa Roho,
Ni mtoto wa Roho Mtakatifu.
sio mtoto wa Mungu. Umeona, unavyoendelea hivyo ndio utajichanganya, kwa sababu Biblia inasema kwamba huyu Yesu mwana wa Adamu, na imetaja mara mingi. Imani ya kufundisha kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, hii ni kitu ya kupanga, sio mafundisho ya Mungu. In fact hakuna mahali Mungu amesema kwamba Yesu ni mtoto wangu. Mfano, anaijua mtoto, baba ya mtoto ni nani? Si ni mama?
Ni mama.
Kuna sehemu yoyote Mariamu amefundisha watu kwamba Yesu baba yake ni Mungu?
Hakuna.
Umeona eh? Sasa nyinyi wenyewe ndio mnaweka hiyo imani mkisema kwamba Yesu mtoto wa Mungu, lakini kihakika Mungu hajafundisha Yesu ni mtoto wangu, wala Yesu hajafundisha baba yangu ni Mungu. Ushaona? Na Mariamu pia hajafundisha kwamba Mungu ndio baba ya Yesu. Hii ni imani tu ambayo imekuja baadaye, tena miaka mingi baada ya Yesu kutoka. Ndio ukisoma Biblia inasema yale yaliyo mafundisho ya zamani yaliyokuwapo ndio yaliyopo na ndio yatakayokuwapo. Ukisoma hata Biblia ya zamani ya Agano la Kale, hakuna mahali imefundisha kwamba kuna Mungu ako na mtoto, kwamba ako na mtoto anaitwa Yesu. Huwezi pata katika Agano la Kale. Agano la Kale zote zinafundisha Mungu ni mmoja na nafsi yake ni moja, sio nafsi tatu. Nafsi ni moja na Mungu ni mmoja, bi maana hana mtoto. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Isipokuwa nini? Acha nikupe andiko la mwisho kabisa, alafu niingie kwa rafiki yangu Peter. Nisome Yohana 17:3. Kwa hiyo hii imani sio mzuri. Okay, kama umeamua kukaa nyumbani usiende kanisani vizuri, hata kanisa usiende, sababu huko ni shida. Ukitaka kwenda kuabudu enda kwa msikiti, kwa sababu Yesu alienda kwa msikiti na Ibrahimu hivyo hivyo, ushaona, na manabii wote walikuwa hivyo. Hebu nisomee 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma.
Wakujue Mungu ni wa pekee na nini? Wa kweli. Si umesikia maneno hayo? Ukisikia huyu ni wa pekee.
Ati wakujua Yesu?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Unaona? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Nini maana ya pekee?
Pekee ni yeye mwenyewe.
Ehe, ako na baba?
Ana.
Ako na mama?
Ana.
Ako na mtoto?
Inasemekana Yesu ni mtoto wake.
Kwa hiyo ako na mtoto ama hana?
Ana, ako naye.
Kwa hiyo inamaanisha si wa pekee.
Ila ni wa pekee sasa.
Aha. Kwa hiyo kama ni wa pekee, tumekubaliana hana baba, hana mama. Vile vile hana mwana, kweli?
Ako naye.
Kwa hiyo si wa pekee.
Ni wa pekee.
Kama ni wa pekee atakuwa na mtoto?
Ako na mtoto wake pekee.
Pale hajasema ako na mtoto wake wa pekee, asema Mungu wa pekee. Ukisikia neno pekee ina maana hana baba, hana mwana, na hana mtoto na hana chochote, yuko peke yake hivi one. Ni kweli si kweli?
Kusema pekee haimaanishi kwamba sina watoto, sina nini.
Aha. Tuangalie vile Biblia inasema.
Huenda niko na mtoto but mimi niko pekee, yeye mtoto ako peke yake. So hizo ni watu wawili tofauti.
Hebu nisomee Mhubiri 4:7, alafu hapa utarudi. 4:7 Mhubiri, na usifunge pale Yohana 17:3. Sawa eh? Alafu narudi hapo.
4:7 kitabu cha Mhubiri kinasema hivi: kisha nitarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ndio.
Kuna mtu aliye peke yake,
Kuna mtu aliye peke yake. Ndio tunaangalia maana ya pekee. Peke yake, ndio.
wala hana wa pili yake.
Hana wa pili. Kwa hiyo ukisikia pekee, hana wa pili. Sawa?
Naam, hana mwana.
Kwanza hana mwana. Kwa hiyo ukisikia neno pekee inatumika mahali kwa mtu yeyote
Hebu rudia, rudia anza kwanza.
Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wa pili wake. Naam, hana mwana.
Unaona? Ukisikia wa pekee inamaanisha hana wa pili. Kwanza imetangulia vizuri huyo, pia vile vile kwanza hana mwana. Kwa hiyo ukisikia Yesu anasema Mungu wa pekee inamaanisha huyo Mungu hana mwana. Shika simu. Peter, njoo kidogo. Sasa rafiki yangu kidogo ulikuwa unaongea naye, naona simu imeingia pale. Na wewe naye vile vile ni najua mtu msomi. Manake ukiona mtu msomi bi maana ni mtu ambaye mnakaa chini, mnaongea, mnakubaliana kwa mazuri, mnakatana kwa yale ambaye sio mazuri. Nafikiri umesikiliza mada ilivyokuwa tunaendelea pale na Dominic, si ndio eh?
Kabisa. Kabisa.
Wewe labda uko na mchango wako ama uko na swali lingine tofauti na hiyo?
Mimi maswali sina, niye nahurumia sana, kwa sababu kama haendi kanisa, haendi hata msikiti, hawezi kuwa Muhindi, hawezi kuwa Mkorino, hawezi kuwa hana dini yote.
Unamhurumia?
Sasa ndio inamhurumia.
Ni kama haja make decision, na pia makosa siwezi sema kabisa ni ya Dominic. Makosa, na nishaongea na watu wengi, ni kwamba watu wengi sana huanga very much confused ikishafika mambo ya dini, kwa sababu leo anakuja Mkatoliki anasema hivi, sawa? Kesho atakuja Protestant akwambie hivi, kesho kutwa atakuja Mkorino akwambie hivi, mara atakuja Muislamu akwambie hivi. So hii kitu inafanya watu wengi wanarudi nyuma. Dominic usiende njoo eh? Inafanya watu wengi wanarudi nyuma. Ushaona? Na ndio juzi unaona nimekuja kutembea tembea kama kule sehemu unapata pale Kreta wapi prayer center. Watu wanaenda katika zile mapango wanajificha kule. Nini inafanya wanajificha? Ni kwa sababu wamechoka na mambo mengi. Wengi kuwauliza ni stress ni nini? Unaona? Mtu anaona hapa yani hakuna kitu ya maana, mambo ya dini wachana nayo. Kwa hiyo hatuwezi sema makosa ni yake, ni ile tu uelekezi, anafaa aelekezwe vizuri, aambiwe kwa taratibu, ndio kidogo ulikuwa unajaribu kumueleza ili labda atakuja kufanya uamuzi. Ushaona eh? Kwa hiyo inafaa tumuelekeze. Sasa upande wako sasa, wewe naye, mimi nilikuwa nasikia tunapoongea ukisema sijui Yesu ni mwana wa Mungu na vitu kama hivyo. Vizuri, tukaongea tukakubaliana mahali, naye vile vile ukaja katika kuumba kwamba Mungu alisema kwamba tufanye nini tufanye mtu kwa mfano wetu. Lakini tulipoelekea pale chini nikizungumza nawe pale kando kidogo pembeni, tukapata kumbe Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kwa nini ilipofikia katika uumbaji aliumba peke yake? Na wewe ulikuwa unasema kwamba yuko na Yesu. Yesu mwenyewe kuna sehemu mingi anapinga kwamba muumbaji alikuwa Mungu. Una habari hiyo?
Na
Kwa hiyo kama Yesu anapinga kwamba muumbaji alikuwa ni Mungu, inamaanisha yeye sio Mungu kweli?
ako na umbu ndani yake, tuseme ako na nguvu pia kuumba
Yesu ako na nguvu ya kuumba.
kabisa. Pia mwanadamu tuliumbwa kama mfano wa mtu, mfano, na tunakaa kama Mungu.
Ndio.
Pia sisi ni Mungu pia, naweza sema hivyo, kwa sababu tulipatiwa hiyo mamlaka, lakini hatuwezi patia mtu uhai, unaelewa? So Mungu alitupatia akili tuweze kuumba, na akatupatia kuwa in charge ya wanyama na vitu zote zenye aliumba.
Kuna neno hii mfano, kwa mfano kama imetumika katika Biblia, imetumika katika Quran. Kuna part moja kidogo nakubaliana na kuna mambo mengine hatukubaliani. Ukisema kwamba wewe pia kwa mfano unaumba Pale sijui utakuwa unamaanisha nini, kwa sababu kuna kutengeza na kuna kuumba. Hizo ni maneno sawa?
Ni tofauti kidogo.
Tofauti.
Kwa sababu kutengeneza, naweza tengeneza hii gari na ikuwe ni mimi muumbaji wa, yani mimi mtengenezaji wa hii. Na ninaweza umba kitu kama ng'ombe na ikuwe ng'ombe. Sasa nitakuwa Mungu wa hiyo ng'ombe. Ni kweli ama ni uongo?
Yaani unajua neno kuumba ndio nataka tuangalie, kwa sababu kuna mambo ambayo kwa mfano Mungu anaona, sio? Na sisi tunaona, sio?
Kabisa.
Mungu ana furaha kama unafanya mambo mazuri, na sisi pia mambo mazuri tukiona tunafurahia, sio?
Kabisa.
Mungu ukiwa utamkosea anakasirika na wewe, na sisi pia wanadamu wenzetu wakikosea tunakasirika, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo tuna zile baadhi ya sifa ambayo Mungu ako nazo, ushaona? Lakini sifa hizi kidogo ni less, iko ina very low degree ukilinganisha na Mungu, ni kweli?
Kabisa.
Mfano kuona kwetu tutaona hapa mpaka pale kwa ile gari, ama tuona hapa mpaka kwa hii gari yako ilikosimama, si ni kweli?
Kabisa.
Lakini hauwezi kuona nyuma ya pengine mlima huu, ni kweli, sio?
Kabisa.
Lakini Mungu kuona kwake anaona kila mahali, na si hivyo, anaona mpaka kwa moyo wako.
Anaona hata kesho, ataona hata next year venye kutakuwa.
Exactly. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile sifa za Mungu ziko juu sana kuliko yetu.
Kabisa.
Ndiyo maana anakuwa Mungu, sio?
Ndio hiyo.
Kwa maana nyingine maisha sisi hatuwezi kuwa Mungu.
Hatuwezi kuwa, but tumepatiwa mamlaka. Nikipatiwa mamlaka ya kuumba.
Mamlaka, neno mamlaka nakubaliana na wewe. Mungu ametupatia mamlaka na ametupatia mamlaka katika dunia hii. Ukisoma katika Qur'ani 2:34 Mungu anasema kwamba inni jailun fil ardhi khalifa, mimi naweka msimamizi ama khalifa ama kiongozi ama msimamizi katika ardhi. Bi maana Mungu ametupatia mamlaka. Ndio leo unaona kwamba unaweza wewe ukatema hata simba ukakaa na yeye. Una hiyo mamlaka Mungu amekupa. Leo ng'ombe ana nguvu kukuliko, lakini unaweza ukamchukua ng'ombe ukamfungia ukafanya kila kitu namna unavyotaka. Kwa hiyo neno mamlaka mimi nakubaliana na wewe lakini uumbaji ndio sikubali, kwa sababu uumbaji ni special kwa Mungu.
kabisa, Tukisoma Quran, kuna mahali Mungu aliumba pia ndege, but kwa idhini ya Allah. Unanielewa? Alipatiwa mamlaka na Allah kuumba ndege kulingana na hii. Hii ndege hata yenyewe ukiulizwa nani, akiulizwa nani Mungu wake, haitasema ni mamlaka ya nani. Itasema Yesu ni wewe umeniumba. Ni kweli ama ni uongo? Ndege kama ingeweza kuongea iulizwe, wewe hatujai kuona hapa, nani amekuumba? Hiyo ndege itasema ni Yesu ameniumba. Ni kweli ama ni uongo? Si Yesu aliumba ndege pia kwa Quran?
Yesu aliumba ndege, sawa, kwa idhini ya nani?
Kwa idhini. Allah.
Aha.
Idhini hangeumba.
Bila idhini ya Allah hangeumba.
So ni nani mwingine kati ya prophet wote, nani mwingine aliumba mnyama yote? Kunaye?
Kabla ya hapo tunarudi tu kwa hiyo aya yako kwanza. Nisomee hiyo 3:49. Nisomee 3:49 kwa sababu hii mambo ya uumbaji iko very special.
Pia naweza taka kuona
Alafu kuna kitu umetamka, umesema kwamba Mungu aliumba kwa idhini ya Allah. Ushaona?
kabisa.
So inamaanisha kwamba kuna Allah ambaye kwamba anaidhinisha huyu unamuita Mungu wako.
Ili uumbe. Na kwa nini alimtumia yeye kuumba? Unaona? Hakuna mtu mwingine ashaitumiwa kuumba. Ukiangalia pia scientist hapa Amerika waliumba mnyama kama kondoo in 19, I think 1980 ama 90 something. Hii kondoo wa kwanza kuumbwa na mwanadamu. Scientists walitengeneza wakaumba. Na kondoo ikakuwa hai. Hawakutumia idhini ya Allah ama idhini ya Mungu. Unanielewa? Mungu ni Allah kulingana na watu. But unanielewa? Hawa wanadamu waliumba hiyo kondoo. Haikuwa idhini ya mtu, lakini kwa akili zao ambazo wamepatiwa na Mungu. Hizo ni Mungu alituumba na akili.
Okay.
So kwa Biblia Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Unanielewa pia? Na pia kwa Quran Yesu pia ni Mungu. Ni venye mwezi taka kukubali hiyo maneno.
Sasa sawa.
Kwa sababu ukitaka kuprove Yesu ni Mungu, naweza kuprovia, na pia tunajua Mungu ni mmoja sisi. Kama mimi najua Mungu ni mmoja, sitambui mambo zingine, najua Mungu ni mmoja. Yesu ni mwana wake wa kipekee ambaye alitumwa. Na the same same Biblia inatuambia Mungu yeye mwenyewe ametamka na mdomo wake wakati umesomewa kijana. Wakati alipelekwa kubatizwa, Yesu, mbingu ilifunguka. Walisema nini? Huyu ni mwana wangu wa pekee ambaye anafurahishwa na, yani ni mtoto wa Mungu. Mungu ndiye amesema hiyo kwa mdomo yake. And then pia the same Quran, kwa Quran pia Inaongeanga kuhusu Mungu, inasema Yesu sana.
Mhm. Mm. Mm.
Imna imepatia Yesu sifa sana.
Mm.
Na Yesu pia kwa Koran yeye Mungu ambaye mwezi tutamu.
Mm. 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 Sasa ngoja kidogo. Kwanza umesema utathibitisha kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Lakini kuna kitu unanifurahisha. Wewe unasema Allah amemuidhinisha huyo unayemuita Mungu.
Hata yeye mwenyewe alisema na mdomo. Na Yesu mwenyewe akatamka na mdomo yake.
Bimaana kuna Allah ambayo Allah hujasema ni nani. B ukasema tena Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo ukisema ni mwana wa Mungu inamaanisha kuna Mungu tofauti na Yesu ambaye Yesu ndio akuwa mtoto wake.
Ndio Baba kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hapa tutasema kwamba Yesu hawezi kuwa tena Mungu hapo. Unaona eh?
Hiyo nayo inaitwa
Unaona? Sasa kabla ya kule na wewe kuprove, maana there is a lot tutazungumza.
Kabisa.
Ushaona eh? Nataka kwanza turudi pale. Wewe umesoma 3:49 kwamba Yesu aliumba kwa idhini.
Koran kabisa.
Je, niulize, hii dunia na mbingu alipotaka Allah kuumba, aliumba kwa idhini ya nani?
Mungu akiumba kwa yeye mwenyewe
Kwa hiyo hakuumba kwa idhini ya yote.
hakutumia idhini ya mtu yote.
Aha.
Hiyo ni kabisa, hiyo ni kweli, hata bila kusoma.
Asante. Ushaona eh? Ushaona eh? Asante sana.
Hiyo nakubali
Kwa hiyo inamaanisha Mungu Mwenyezi hataki idhini ya mtu, lakini huyu ambaye kwamba anataka idhini,
kabisa. Hey, astaghfirullah.
hebu mngemshikia huyu hii. La ilaha illallah.
Hamza anafaa kusema aje?
Astaghfirullah, hivyo hivyo.
Oh.
Ndio umeanza kuwa Muislamu polepole. Hamza, unafanya kazi mzuri kabisa. Haya, nisomee 3:49 alafu taratibu tu. Kwa hiyo tunataka kuona wewe pale unasema Yesu aliumba, hii uumbaji wa Yesu iko na shida mingi. Shida ya kwanza ni kwamba Mungu alipoumba hii mbingu na ardhi, uumbaji wa Mungu anatumia neno.
Hakuhitaji kabisa.
Ehe, na inakuwa material.
Exactly.
Lakini Yesu katika uumbaji wake ambao kwamba unazungumzia alichukua material ya Mungu kweli?
Kweli
Kwa hiyo ukichukua material ya Mungu utakuwa unaumba ama unatengeza?
unatengeneza kwa Mungu.
Kwa mfano hii gari, ngoja, hii gari tunasema inatengezwa. Kwa nini tunasema tunatengeza? Kwa sababu umechukua material ya Mungu. Lakini kama ungeanzisha, sijui unapata hiyo from scratch without anything, hiyo sasa ndio inaitwa uumbaji.
From scratch.
Maana uumbaji ni kuanzisha without anything. Lakini Yesu ni vice versa. Yesu kwanza ametumia idhini, pili ametumia material ya Mungu, bi maana alitengeza, na nitakuprovia. Lakini kabla hapo material ya Mungu.
Akatumia udongo, akaipea uhai ndege.
Haya, twende 3:49.
Bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israel kuambia,
Unaona, atamfanya mtume. Huyo mtume ni nani hapo?
Hajamaliza. Atamfanya mtume.
Kwa hiyo kwa uumbaji unajua, lakini pale hajamaliza.
Hapa hajamaliza hiyo ni.
Kwani hiyo verse ni gani? Inazungumzia nani?
Rudia tena, rudia tena.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israel kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Kwa hiyo atamfanya mtume kwa nani?
Kwa Wanaisraeli.
Nani anamfanya mtume?
Ala.
Kwa hiyo huyu mtume ndio anaumba nini?
Ndege
Kwa hiyo inamaanisha hata kama ameumba bado cheo yake ni nini?
ni kutumwa kabisa.
Unaona? Sasa unaona imeanza kuingia. Kwa hiyo pale, kwa sababu amechukua material ya Mungu, haitaitwa uumbaji.
Sawa.
Ushaona eh?
Itaitwa kutengeneza.
Naenda 5:110. Tunarudi tu tutengeze.
Kuna kuumba.
Ushaona? Kuna kuumba na kuna kutengeza.
Haya. Kutengeneza ni kitu ambacho kiko hai.
Kutengeza, kwa hiyo hii gari iko hai.
Haiko hai, imetengenezwa.
Hii gari yako hii si hai, sio? Ni kitu kimetengezwa.
Ndege yenye aliumba ilipata uhai, na ni Mungu peke yake anaweza ipea uhai.
Exactly. Kwa idhini, unajua ile alitumia idhini.
Alitengeneza kwa idhini hiyo udongo, then akaipea uhai.
Ehe, akapuliza kwa idhini ya nani?
Ilikuwa idhini pia, akaipuliza. Aliitengeneza. Hivi soma vizuri hapo nielewe.
Hebu soma 5:110 ndio utaelewa vizuri.
5:110. Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu, yaani Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako, na kumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hikma.
Aha. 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 Kumbuka na kufanyaje? Unaona?
Taurati na Injili. Na ulipotengeneza
Ulipo nini?
Kwa udongo sura ya ndege, sura za ndege kwa idhini yangu.
Ya nini? Kisha Unaona eh? Kwa hiyo pale Mungu amerudia tu maneno hayo na akaweka mambo straight, kwa sababu isije kaingia kwa watu kwamba huyu Mungu ndio Mungu anamkumbusha mambo yake, anasema hii yote ni neema yangu, na ulitengeza kwa sura ya ndege, ulichukua udongo, bi maana material yangu mimi, hiyo material yangu uliyoichukua ndio ukatengeza nayo ndege. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimetengezwa. Sasa hii yote ni neema Mungu alifanyaje? Aliweka juu ya Yesu. Ndio unaona aya 3:49 inayozungumzia mambo ya uumbaji imewekwa sawa. Mungu ametangulia kumuita mtume ili kwamba tusije baadaye tukasema kwamba yeye ni Mungu ama mtoto wa Mungu. Mungu ameweka wazi. Sasa wewe baadaye ukisema ati aliumba yeye ni Mungu, sasa inamaanisha kwamba wewe unakubali part ya hiyo verse na kuna part unakataa. Ndio Mungu akasema afatuminuna bibadhil kitabi watakfuruna bibadhi, yaani mnakubali sehemu ya kitabu na kingine unakataa. Bi maana pale juu unakataa, si mtume, unakubali yote.
Yote naikubali. Yote naikubali.
Kwa hiyo hiyo verse, the same same verse inaanza kwamba huyo ni mtume wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu ukisikia kuumba imefafanuliwa vizuri katika Qur'ani 10:4 kwamba kuumba ni kuanzisha. Hiyo sasa ndio kuumba. Mfano kama Yesu angetengeza hiyo ndege, sawa, aipulizie bila idhini ya Mungu na material isikuwe ya Mungu, basi hapo ungekuwa na hoja. Lakini kwa kutumia material ya Mungu haitwi kuumba, neno sahihi inaitwa kutengeza.
Na nyinyi mna believe Yesu si mwana wa Mungu
Hiyo pia tunakataa. Lakini kwanza tusome.
kwa sababu Mungu hana bibi. Je, but Mungu ako na uwezo ya kufanya chochote bila wanawake waliletwa na ni Mungu aliwaumba.
Of course Mungu,
Angel ni mwanamke ama ni mwanaume?
angel hana jinsia.
Hana jinsia. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo hata ya kukuwa na brother, hata ako na uwezo ya kuwa na mtoto.
Kuna uwezo ambaye ni ya kiungu na kuna uwezo ambaye haingii katika sifa ya Mungu. Mfano, hawezi sema Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, akuja avae jasi ya Arsenal, achezee Arsenal washinde mechi.
Ana uwezo.
Unajua hiyo ni kitu ambayo kwamba haiendi kiungu. Kwa hiyo lazima tuangalie Mungu kwa sifa zake, bi maana ana uwezo, lakini uwezo hiyo isirculate within ile sifa yake. Hiyo uwezo isiende ukairudisha chini ya sifa yake. Kwanza nisomee 10:3.
10:3. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka Mola wenu ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku 6. Kisha akatawala juu ya arshi yake. Yeye ndiye anayepitisha mambo yote, hakuna muombezi ila baada ya idhini yake Mungu.
Twende.
Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu, basi muabuduni yeye. Je, hamkumbuki kuwa hayo mlionayo siyo mambo ya haki? Kwake ndiyo marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyoko ya kweli.
Ndio.
Hakika yeye ndiye alianzisha viumbe
Subiri. Yeye ndiye alianzisha nini?
na ndiye atakayewarejesha baada ya kufa kwao.
Unaona 14, 10 aya 4, sura ya 10 aya 4 inasema hakika Mungu ndiye aliyeanzisha viumbe. Kwa hiyo ili kitu kiitwe kiumbe, Mungu anaanzisha from scratch without any material. Hiyo ni tofauti yetu sisi na Mungu. Kwa sababu sasa hatuwezi kuwa na Mungu kwa sababu sisi tutatengeza, tunahitaji material ya Mungu. Mungu hahitaji material. Mungu material yake ni kusema tu kuwa, basi inakuwa.
Sisi upande yangu nikisema wacha kwanza nitetee Yesu kama mwanawe.
Sasa uko na swali lingine?
Yesu hata alikuwa before azaliwe na Maria. That's a fact kulingana na Bible. Yesu hakuzaliwa tu na Maria tu. Alizaliwa na Maria, yes, kama mtu. Lakini before hiyo alionekana. Hakuna mtu mwingine alionekana before kuzaliwa. Yesu yeye mwenyewe kwa Biblia hii amesema alikuwa hata kabla Ibrahimu kuzaliwa. Unajua hiyo maandiko imeandikwa kwa Biblia?
Najua iko katika Yohana.
Hii imeandikwa hivyo. Kumaanisha Yesu katika Yohana, Yesu anawaambia mimi nilikuwa hata before Ibrahimu azaliwe. Ndio wakashangaa wakamuuliza, wewe na uko na miaka ngapi ulizaliwa? Hiyo ilikuwa hiyo kumaanisha Mungu Yesu. Sasa hizi ongeli kama Mungu, naongelea kama mwana wa Mungu. Alikuwa before. Na wakati huu nikisema Yesu pia alikuwa wakati wa uumbaji wa dunia. Yesu alikuwa. The fact being, ukisoma kwa katika Genesis yenye nilikuwa nakwambia, Mungu aliumba dunia na nchi, wanyama Hizo zote. Ikifikia ni wakati wa kuumba mwanadamu, alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakusema wacha niumbe mtu kwa mfano wangu. Na tuumbe mwanadamu kwa Daniel wakati wa Nebukadnezar, wakati aliporusha Shadrach, Meshach na Abednego. Si unajua hiyo story?
Yeah, najua.
Alirusha watu wangapi?
Watatu.
Alafu king aliona watu wangapi? Ama watu walikuja wakaona watu wangapi after kurushwa kwa moto? Aliona watu wangapi?
Aliona watu wanne.
Watu wanne. Huyo wanne walisema ni nani?
Malaika.
Hakusema ni malaika. Alisema hata ukifungua hiyo kitabu haikusema malaika.
Mwana mfano wa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Alisema huyo wanne inaonekana ni kama mwana wa Mungu. Hiyo Yesu alikuwa amezaliwa? Hakuwa amezaliwa. Maria hakuwa amezaliwa? Hawakuwa. Hata watu manabii wengi kadhaa hawakuwa wamezaliwa hiyo wakati wa Nebukadnezar. Kwa hivyo kuna hiyo Yesu ako na cheo kuliko manabii wote. So kwetu si hatumtambui kama nabii. Tunamtambua kama mtu alitabiriwa hata na Daudi. Watu walisema kunaye atakuja Mwokozi. Hata wanajeshi wakimtarajia walikuwa wanatarajia mtu atakuja kama mfalme. So wakamkataa. So hata wakati ulisema hiyo synagogue, najua ni msikiti, but kuna hao watu specific Yesu alienda kuona. Hakuwa anaenda kila wakati hapo. Kuna watu walikuwa miasi fulani wenye muda ningekueleza hapo. Ilikuwa msikiti ni sawa, lakini ukiangalia Muslim ilianza tu juzi. Muslim hii kitabu nani alipewa? Ni Muhammad, si ndio? Muslim walikuja after kitabu kimetolewa, Yesu kuzaliwa akakufa akaishi, ukaishi hata watu 2000, ndio Muslim Korani kaanza kukuja. Ndio watu wakaambiwa hii ndio dini ya pekee, dini moja ambayo dini kitambo kulikuwa na madini, unaelewa? So kulikuwa na dini kitambo before hata Muslim wakuje. So ikikuja ni upande hiyo, that's what tunatafutiana.
Tofautiana.
Tofautiana. Hapo ndio panakuwa na issue kati ya Christian na Muslim. Juu Muslim kwao wana target Muhammad peke yake. Na Isa wanamkataa, wanasema hapana, huko mwana wa Mungu, wewe ni mtumwa tu kama watumwa wengine wa kawaida. Na kama Yesu ni tofauti na hawa wengine, Yesu alifanya miujiza, alifufua wafu, uliona hata alitengeneza ndege, aliponya watu. Kati ya manabii wote akina Musa, akina wote wote, hakuna mwenye alikuwa anafanya, hakuna mwenye alikuwa na uwezo kama huyo. Hiyo ndio tofauti. Sisi Wakristo hatuwezi sema Yesu alikuwa mtumwa, ametumwa. Yesu unaweza tuma mtu, mtoto wako unaweza hata mtuma. Yesu ametuma kuja kuokoa wanadamu. So hapo ndio unajua hiyo ndio belief yetu yenye iko. Umeelewa sasa?
Chako leo. Sasa Peter, umezungumza vizuri na nafikiri mwalimu wangu Abubakar amekusikia. Kwa hiyo nimezungumza na wewe mengi. Abubakar, uko na muda mrefu tu wa kutosha. Kwa hiyo jadilianeni vile vile na Peter. Mimi najua labda uko na mambo mbili tatu ungependa kuelewana naye, mzungumze. Alafu naye vile vile saa ile mtani labda nitarudi tena.
Asante sana. Ndugu Peter, Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Nawe pia.
Na kwa majina anajulikana kama Ustadh Abubakar Koech. Nafikiri pengine umeniona kwenye mtandao ama pengine tumekutana katika mijadala. Naam. Peter, umesema wewe kanisa lako ni SDA.
Mimi Msabato.
Seventh Day Adventist Church.
Kabisa.
Asante. Kwa kweli nimekusikiza kwa mapana na kwa urefu, lakini kuna jambo ambalo kwamba nimeshangaa kwanza. Hebu kwanza Qur'ani sura 4 171. Qur'ani sura 4 171, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ndio
4:171.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Mwenyezi Mungu anasema ya ahlal kitabu, enyi watu mliopewa vitabu kabla ya Qur'ani, yani Taurati, Zaburi na Injili. Na wewe unajifananisha na watu waliopewa vitabu kabla ya hapo. Ni kweli Sasa Mwenyezi Mungu anasema msipindukie mipaka katika dini yenu.
kabisa.
Unaona, msipindukie mipaka katika dini yenu kumaanisha kwamba wanapindukia mipaka katika dini yao. Sasa Mungu anasema msipindukie mipaka katika dini yenu. Teremka.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Masihi bin Maryam ama Yesu mwana wa Mariamu ni mtume Mwenyezi Mungu, na roho yake ilitoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine, yani kama roho yangu, roho yako, roho ya yule mwingine. Unanipata ndugu yangu? Jambo la kwanza ningependa kuweka mambo wazi. Kwanza ulipoanza ama nilipokuwa nikikusikiza, kwanza ulianza kusema Yesu Yesu aliumba, yani Mungu aliumba ndege kwa idhini ya Allah. Yani juu ya kwamba kwanza ningependa kujua huyu Allah ni nani. 17:110 Qur'an ndio nikuja sasa pale kwake kidogo tumemhoji. 17:110 Qur'an.
17:110 Al-Karim.
Nasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mkushikie gani? 17:110. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah kwa upesi tu.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Allah. Allah ni jina la Mungu ambalo kwamba halina wingi wala halina zaidi yake. Huwezi kusema Allah kama kwa mfano God. Leo kuna gods. Mungu, kuna miungu. Kwa hivyo Allah huwezi kusema kwamba Allah, unaona haina wingi ndani yake.
Haina wingi.
Kwa hivyo jambo la kwanza nimeona amezungumza na Sheikh Abbas ambaye ni mwalimu wangu, mkaelewana kuhusu kwanza swala la uungu, akamtoa Yesu katika uungu, umemleta katika wana. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa je, mamake umesema ni nani? Mamake Yesu nani?
Kulingana na New Testament ni Mariam.
Mariamu. Na kulingana na Old Testament
Kulingana na Old Testament hakuwa na mama. Alikuwa
alikuwepo na hana mama.
na hana mama.
Asante sana. Na mimi na believe ya kwamba Yesu yuko mbinguni sasa hivi
Kweli kabisa.
na atarudi. Si kweli?
Kabisa.
Je, ikiwa Yesu yuko mbinguni na atarudi, je, mbinguni yuko kama nani kule?
Kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Hebu tuulize Biblia.
Na kama yes, hata before ulize kujibu. Yesu ako huko kama mwana wa Mungu na kama mtetezi wetu pia.
Mtetezi wa wanyonge.
Oh, exactly.
Yes, sasa
Hata ambaye atakuja kuhukumu dunia.
atakuja kuhukumu dunia.
Yes.
Sasa hebu kitabu cha Matendo 5, Matendo 5:7. Matendo 5:7. Matendo 5 7 7:55 Matendo.
7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Yeah. Kwa watazamaji wetu ambao kwamba wanatufuatilia katika chaneli hii ya Abbas Online TV na pia vile vile Coach Abubakar Dawa Kenya, usahau ya kwamba tumeungana na tuko katika mji wa Nakuru, tukiwa katika park hili la Nakuru National Park, na tumekutana ndugu yetu ambaye kwamba ni mmoja katika wakereketwa na ni mmoja katika wanafunzi wa Mwalimu Dasha, na leo tunajadili kuhusu swala la mwana wa Mungu ametoka katika Mungu. Karibu karibu ndugu yangu, tafadhali karibu tu sikize kidogo, karibu sikize, ni mambo ya Mungu tu. Twende kazi.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Huyu ni Stefano, amejazwa na Roho, na Roho kawaida, Roho huwa mambo yake ni sawa sawa kabisa. Sasa katika hali ya kujazwa na Roho alikaza macho yake kutazama mbinguni. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Sasa babu kidogo naona umekosea. Na mwana wa Mungu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu.
Hapana mwalimu wangu, inasema na mwana wa
Wa nani?
Wa Adam.
Adam.
Ni kweli?
Mwana wa Adam. Adam ni nani?
Mimi nakuuliza, Yesu ni mwana wa Adam, ni kweli?
Ya kulingana na Biblia.
Ndio mimi nauliza, unajua kulingana na Biblia Yesu ni mwana wa Adam.
Yeye ni mwana wa Adam.
Kwa nini Yesu ni mwana wa Adam? Kwa maana Mariamu ni mwanadamu. Kweli si kweli? Na sasa hivi umesema ya kwamba mwanadamu huzaa nini?
Uzaa mtoto.
Mwanadamu huzaa mtoto. Mtoto anaitwa nini? Mwanadamu, mnyama?
Anaitwa mwanadamu.
Asante sana. Sasa hivi Yesu yuko mbinguni kule katika mkono wa kuume wa Mungu.
Kabisa.
Yuko kule kama mwana wa nani? Maandiko yamesema.
Wa Adam. Hii ni New Testament.
Ni New Testament.
Ni New Testament.
Kumaanisha wakati wa kuzaliwa kwake alikuwa huko, kwa sababu hao disciples walimuona na wanajua vizuri ni mwana wa Adam, wanajua hata mama yake. So wakati hata akienda walisema, ukisoma the same kitabu, kuna wakati Yesu alitoa mapepo majini, yalimtambua kama nani?
Okay, hii ni Marko 3:11.
Yalimtambua Yesu kama nani?
Na kila pepo chafu alipomuona walisema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Nakuuliza.
Mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
Asante sana, asante sana. Je,
Haya, mapepo nikwambie kwa nini ilitambua Yesu kama mwana wa Mungu? Nikujibu hapo?
nijibu.
Kwa sababu mashetani hata before yeye alikuwa mbinguni, before afurushwe. So ni kama kuniuliza wewe ni nani? Wewe si huyu tunakujua, tumezoeana nawe, nasema wewe sina kuonana, wewe ni nani? So yote alikuwa anajua, huyu ni mwana wa Mungu. Huyu tulimwacha huko. So wanajua. Lakini ikikuja kwa wanadamu kama ma disciples, wanamjua huyu mwana wa Adam.
Wamemuona. That's unaona Yesu ako pia kwa Old Testament.
Sasa na mimi nataka
Watu wa Old Testament hawezi sema mwanadamu.
Unajua ni kwa nini hayo ilitabiriwa?
Ilitabiriwa na pia alionekana.
Ilitabiriwa katika Luka 1:35. Twende Luka 1, hebu twende Luka 1:35.
Wao kuna wenye na kuna wenye walimuona na macho.
Luka 1:35. Napenda kuna kitu nataka niweke wazi kidogo hapa ndio niweze kupeleka.
Na alipobatizwa pia alisema Mungu alisema yeye na mdomo yake.
Subiri kidogo, mimi nakuja huko.
1:35 kitabu cha Luka.
Inasemaje?
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Endelea.
Kwa sababu hiyo ndicho hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Anza 26.
26 mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina lake? Wambari?
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ile jina la Yesu limetoka kwa nani?
Kwa malaika
Kwa malaika. Malaika amekuja na ujumbe wa nani?
kutoka mbinguni.
Asante, teremka.
Na atakuwa mwana wa nani?
Ngoja sasa, teremka sasa. Nao.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Asante sana. Sasa nakuja hapo.
Hapo inamaanisha
Ngoja mimi nakuja sasa. Unaona? Jina la Yesu limekuja na malaika kutoka kwa nani?
mbinguni.
Asante. Nao watamuita nani?
Watamuita, wao ameitwa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu.
Ndio nasema nao watamuita nani?
Yeye amepewa ujumbe kutoka mbinguni.
Ndio.
Amekuja na kapeana ishara.
Nao watamuita.
Sababu muelewe hapa.
Naelewa.
Ukisoma hiyo kitabu vizuri, malaika ametumwa kutoka wapi? Ni Mungu amemtuma, sawa?
Ndio.
Si ni kweli hiyo? Ametumwa kuja peane ujumbe. Aambie Maria, aambie huyo Maria, kuna mtoto ambao kiumbe ambao tutazaa.
Nao utamuita nani?
Utamuita Yesu.
Very good. Kwa hivyo subiri kidogo. Kwa hivyo jina ambalo kwamba ataitwa mtoto limetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Mariamu anaambiwa atamuita nani?
Atamuita Yesu.
Nao watamuita mwana aliye Kumbe si Mariamu watamuita mwana aliye juu.
juu.
Ni watu tofauti watamuita mwana aliye nini?
Juu.
Unaona? Kwa hivyo Mariamu jina aliyopewa na malaika ni jina gani?
Yesu.
Tofauti na watu watakaomuita. Watu watakaomuita sasa ni hao mapepo. Mimi nakuja sasa. Je,
Mapepo walimuita, wao ndio walimuita mwana wa Mungu.
Mimi nakuja.
Hapa wacha hapa penye unakuja na kuelewa. Unakuja kusema wao watamuita mwana wa Mungu. Kwa hivyo angel already anajua venye ataitwa.
Hata Mungu anajua kwamba
hao watamuita hivyo kwa sababu ametoka wapi?
Ndio mimi nasema hivi.
Ametoka wapi?
Kumbe yani Mungu hajasema mtamuita ama mumuite.
Haya, then to assume hapo venye watu watamuita.
Sasa mimi nakuja
Mbona Mungu yeye mwenyewe na mdomo yake hiyo akasema huyu ni mwana wake?
Hakuna andiko kama hilo.
Iko Isome.
Hiyo 3:16 unasema nini alipokuja kubatizwa?
Isome.
Sauti katoka roho, si ndio?
Nani alitoa hiyo sauti?
Sasa sauti ya nani? Aha. 5:37 Yohana.
Isome.
5:37 Yohana. 5:37. Basi kwa yule bado hajaweza kusubscribe katika channel ya Abbas Online TV aweze kufanya hivyo, na pia vile vile alhamdulillah kwa Abubakar Dawa tuko Abbas pia vile vile kwa yule haja subscribe katika channel hii ya Koech Abubakar Dawa pia vile vile aweze kufanya hivyo ili kuweza kutupatia nguvu katika kutangaza ujumbe wa Uislamu. Endelea.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Wewe ni Yesu mwenyewe anasema. Naye Baba aliyempeleka ambaye kwamba ni Mungu, kweli si kweli?
Mungu.
Aha, teremka.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Kumbe sauti ya Mungu haikusikika wakati gani?
Wakati wowote.
Kwa hivyo kusema kwamba sauti ya Mungu ilisema huyu ni mwanangu wa pekee ni si kweli, kwa maana
Ni nani alitoa hiyo sauti? Hiyo sauti ilitoka wapi?
Hiyo sauti Hiyo sauti sasa nakupatia andiko katika Mathayo 7:1, Mathayo 7:1, soma haraka haraka maana kwa ajili ya ngoja tunakuja, nataka kupeleka kwanza sauti alafu ndio ujue ni sauti na nani.
Haikuwa kwa Joseph. Tusome hapo, Kwa sababu mbingu ilifunguka.
Mimi nakuja sasa hapo, mimi nakuja kwa mbingu.
Mwenye alisema hivyo ni nani?
Aha. Basi tunaona kiubaridi iko mbali kabisa na hali imetanda, ni kwamba mvua imefunga.
Mwenye kusema hivyo ni
Kitabu cha Mathayo 7:1 inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
7:1. 7:1.
7:17:1, hebu nenda.
Ambayo inasemaje?
Yesu alipokuwa wakizungumza na nani, wakafunikwa na uvuli pale pale. Angalia, nadhani andiko hilo sijakosea sana.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Naendelea. Asante.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Sasa siku moja Yesu, unajua Eliya alikufa kitambo.
Kabisa. Hata Kabisa.
Musa alikufa kitambo. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu akiwa na Petro alitokea na Musa na Eliya. Sasa hebu tuangalie kulitokea. Wewe unajua Eliya alipaa mbinguni ama si kweli?
Najua ako mbinguni. Hata Musa.
Alipaa mbinguni. Alipaa mbinguni eh.
Hata Musa
Asante, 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 asante. Na unasema sauti ilitoka, na unasema ile sauti ilisema Yesu mwanangu ilitoka wapi?
Itoka mbinguni.
Na huko mbinguni umesema kuna nani?
Kuna malaika, kuna Mungu na kuna hata Eliya.
Eliya pia yuko eh. Haya, hebu sasa sikiza maandiko.
So unataka kusema Yesu alikuwa mtoto wa Eliya?
Mimi nakuja sasa ndugu yangu eh. Teremka.
Haya.
Hapo katika 7, 17.
But before uende kabisa hapo, wacha nikueleze
Umeshamaliza?
Bado.
kidogo.
Hebu sikiza kidogo, sikiza kidogo.
Ndio ukirukaruka
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Mhm.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Mhm.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Endelea baba.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema.
Sauti inatoka ndani ya nini?
Kwa wingu.
Na katika wingu kuna nani na nani?
Kuna Mungu.
Yaani tumesimama hivi.
Oh, hii wenye wako hapa
Wingu wingu likatufunika.
ikawafunika wakiwa watatu.
Wingu likatufunika sawa. Wakiwa watatu. Sauti ikatoka katika lile wingu.
Okay.
Shanipata sauti inatoka ndani ya nini?
Endelea. Kwa wingu.
Teremka.
Endelea.
Likasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Sasa wewe kama Mkristo ambaye kwamba kidogo ningependa kujua zaidi kutoka kwako. Pale katika hapo katika uvuli uliofunika Musa na Eliya na nani?
Hapo
Kuna watu wangapi hapo?
Wako kuna Yesu, kuna madisciples.
Alafu sauti inatoka wapi?
Haya, sikiza hapa.
Nataka kwanza tumalize hapo alafu tuende mbele. Sauti inatoka wapi?
Ninakujibu hapa. Inatoka kwa mawingu.
Ndani ya hiyo wingu ndani.
Ndani ya wingu. Kwa mawingu unajua ni cloud. Hii wingu iko wapi?
Hii wingu.
Iko.
Sasa ngoja kidogo.
Sasa hapa venye mnasoma andiko sio hivyo. Venye unaisoma sio hivyo. Ninataka kuifafanua kidogo. Yesu alipokaribia kusulubishwa msalabani, alikuwa so stressed. Ile tu anaona kabisa kesho yake anakufa.
Ndio.
So alipoenda kuomba hata alisweat, hata analia macho, yani anatoka damu.
Ndio.
Pakatokea Musa na Elia ambao wako mbinguni na madisciples walikuwa wamelala. So wakati hapo wanamuencourage hapo, kasema Peter alikuja akamwambia tutengeneze hizo hizo hizo, but wakasikia sauti imetoka.
Sauti kuna wingu ikakuja.
Already kulikuwa mawingu, yeah, mawingu ikakuja.
Wingu, unajua wakusema mawingu, wingu ni kumaanisha kwamba walizingirwa pale tu walipokuwa.
Wingu ikakuja. Asante. Wakazi wingu haikuwa mbeleni, ilikuja.
Si kweli? Wingu ilikuja na sauti ikatoka ndani ya nini?
Asante. Kwa hiyo wingu
Kwa mfano sauti imetoka kwa nyumba. Na kwa nyumba
hiyo na palikuwa na watu kadhaa, hilo ndio inamaanisha. Sasa kwa hiyo wingu Mungu hufai kumuona kwa macho.
ya.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Sasa
Mungu mwenyewe ukimwona kwa macho ukuwa mwenye dhambi hatutaaga dunia, kulingana venye Biblia imetuambia.
Sasa wacha tusikwende mbali. Naona kulingana na muda.
So hiyo wingu ambayo lilitokea, Mungu alikuwa amekuwa ni sauti ilikuwa kwa hiyo wingu yake.
Sasa naona kutokana na hali ya rasharasha na hali nini.
Juu haiwezi kuwa ni Juan, juu haina shida hiyo, bora ushike hiyo mali ushike point. Maandiko inasema vizuri, Musa hakusema yeye ni mwana wake, true.
Ndio.
Elijah hakusema yeye ni mtoto wake. Peter hata wakiwa hapo hakusema yeye ni mtoto wake. So kuna wingu ilikuja ambayo haikuwa fomu ya mtu. So tunasema Mungu alikuja akawaambia huyu ni mwanawe wa pekee, na alipobatizwa.
Sasa wacha tumalize kesi kabisa. Wacha tumalize ndugu yangu, tumalize kesi kabisa.
Asante, tumalize.
Tusirudie tena kesi. Yohana 1:45, 40 nini? Yohana 1:49.
1:49 kitabu ni Yohana ambayo
Unaona sisi katika imani yetu kama Waislamu, Mwenyezi Mungu ni lam yalid wa lam yulad. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani Mungu si mzazi na si mzaliwa.
Kabisa, hakuzaa na hiyo ni kweli kabisa.
Yaani yeye hahitaji family. Asante. Twende mbele.
Mungu hana bibi na si wote, hata si wote ni watoto wake wa Mungu.
Asante, asante.
Unaona?
Hebu sikiza andiko moja alafu tunataka tu conclude sasa.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme.
Taratibu. Nathanieli anamuuliza direct swali.
Anauliza Yesu, Mwana wa Mungu.
wewe nani? Anafaa kujibu aseme nini?
Haya, naye Mungu, naye Yesu hakujibu.
Angalia kidogo. Anakuuliza tu, anafaa kujibu.
Anafaa kusema kuna njia mingi za kujibu swali. Kuna venye unaweza niuza wewe ni Peter, naweza kuambia wewe unaonaje? Wewe unanijua mimi ni Peter, lakini mbona unaniuza mimi ni Peter? Naweza kuambia naweza kujibu direct yes. Hii si answer.
Unajua kwa mfano
Yesu hakuwa anajibu yes or no kwa sababu hiyo wakati wake wa kufa huko umefika. Na wakati pia akienda kuulizwa, unaona hata akiwa pale akiulizwa wewe ni mfalme, wewe ndio nani? Na si aliulizwa aseme ukweli kama ni yeye King of Jews. Si alisema Alikasema ni wewe umesema.
Acha malizia andiko sasa. Wacha tusongeze maandiko. Wacha maliza.
Sijaongeza.
Haya, maliza.
Maliza.
Maliza. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Ndio. Asante sana, ubarikiwe.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kabisa.
Yaani umekosea kwa maana uangalii mwana wa Mungu, imeandikwa mwana wa Mungu.
Hapana, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ya mwana wa Adam. Ala, ni kweli?
Kabisa.
Eh?
Hiyo ni mwana wa Adam kabisa.
Aliulizwa kama ni nani?
Aliulizwa kama ni Mungu.
Kama ni mwana wa?
Kama ni mwana wa Mungu.
Anajibu yeye ni mwana wa nani?
Akawaambia venye ataona mbingu ikifunguka wa Adam.
Akajibu yeye ni mwana wa nani? Sasa unaona.
Na ni kweli kabisa. Yesu ni mwana wa Adam. Na nimekubali kabisa Yesu ni mwana wa Adam kwa New Testament.
Oh, very good.
Lakini the same same Biblia ndio pia Yesu hata mwenyewe anajisema.
Sasa nilikuwa nataka unisaidie hivi. Umeniambia kwa New Testament Yesu ni mwana wa Mungu. Kweli kweli.
Kabisa.
Sasa nisaidie kwa Old Testament. Wapi Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa Old Testament.
Kwa Old Testament.
Ili sasa haya mambo yawe tutamalize hii fujo.
Penye Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa.
Naona ndugu yetu ana swali huko,
Daniel, hiyo kitabu cha Daniel penye King Nebuchadnezzar penye walienda kuchomwa,
Pale isema ni mwana wa Mungu, hajasema ni Yesu.
niambie fungu yake.
Pale nasema naona mfano wa mwana wa Mungu.
Wacha tusomee. Yesu, Mungu alikuwa amezaa hiyo wakati?
Nani wakati gani?
So, umesema Yesu hana uwezo wa kuzaa ama wa kukaa.
Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kuzaa.
Wacha kusomee.
Ndio mimi nasema Danieli ngapi?
Soma hiyo kitabu cha Daniel.
Ngapi?
Tafuta soma Biblia sasa.
Hapana, mimi sina ile andiko, nisaidie.
Uko nayo.
Nisaidie.
Nebukadnezar. Fungua hiyo ya Shadrach na Abednego wakati walipoenda kuchomwa, King aliweza.
Hebu nenda katika Danieli 3.
Ndio hiyo 3:10 na basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego.
Good.
Hiyo ni 3:13.
Hiyo hiyo endelea.
Endelea.
Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Mshikie
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia,
Ruka chini kidogo, ruka chini kidogo, ruka chini kidogo.
Kidogo. Ruka.
Ruka kidogo kama
basi sasa
ndipo Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemmilikia. Nataka mahali washatumwa katika moto.
Tupa chini sasa, chini, tupa angalia hapo.
nenda 22 hapo.
Ni 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu wa miu.
Ni mfano.
Ngoja turudie. Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Small letter M, miungu, gods.
Miungu, sawa. Asante.
Ala, kwa hivyo si mwana wa Mungu.
Small g, gods.
It's okay.
Sasa mpata ndugu yangu, sasa nimefafanua.
Sasa mfano, wacha hapo ni fafanue. Kwa hivyo tunajua Mungu ni mmoja, si ndio? Hawa walikuwa wanaabudu mamiungu hizo. Kwa hivyo huyu nani yako so powerful mpaka ameenda kurescue wale, anakaa kama mwana wa Mungu.
Nasema hivi.
Biblia ziko tofauti na zingine zinaweza andika caption ziseme Mungu, mwana wa Mungu. Yule wanne anakaa kama mwana wa Mungu, si mwana wa Adamu.
Ningeomba urudie hapo kidogo. Biblia ziko
Biblia ziko na tafsiri kama vile mko na tafsiri.
Yaani Biblia ziko na nyingi.
Zimetafsiriwa, kama hii ni ya Kiswahili, ukisoma ya Kizungu itasema anakaa maybe watasema na Kizungu tofauti. Ukisoma kitabu ya King James kunalingana venye ilitafsiriwa.
That's why unasikia Biblia kuna African Bible na zote zitaendelekea the same.
Sasa
Unaona?
ndugu yangu, sasa mimi kitu kimoja ningependa wewe nimekuona kidogo, kama nilivyokuambia Qur'an imesema lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, ukasema kweli Mungu hajazaa.
Na ni kweli hakuzaliwa na hakuzaa.
Eh?
Mungu hakuzaliwa na hakuzaa.
Allah, asante sana. Kwa hivyo kama Mungu hakuzaliwa, yeye si mzazi, kweli si kweli? Kama Mungu hakuzaa, yeye si mzazi.